Exclusive.
Hii ni D exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, lakini kuna mwana ambaye yuko nyuma anakuwa anafanya kila siku nakuwa na waka kupitia YouTube channel yako, kupitia laptop yako au kupitia simu yako. Huyu hapa simu nyingine anaitwa Director Kisanka the Baddest, mmoja kati ya mwana ambaye mi binafsi namkubali sana, sijui kwa upande wako. So leo tumetembea sehemu fulani hivi, tumekuja kupiga story na brother wetu, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana, ana maneno fulani hivi ambayo anaweza kaongea kitu alafu inawezekana ukawa hujakisikia sehemu yoyote. Basi get ready. Brother Mve.
Safi kabisa ndugu zangu, Mungu anasaidia.
Shwari. Naona kila siku tunazidi kunawili, tunakuwa poa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Hisani za Mungu. Mungu haingiliwi kwenye maamuzi yake, anachokipanga ndicho kinachokuwa.
Bana, kwanza tumekuvamia kidogo, tunaomba samani. Tumekuta kuna vitu vyako unafanya bwana, kuna project ambazo zinaendelea this time around hapa eneo tulilopo. Samani kwa hilo kwanza.
Haina shida. Na hapa sisi tunatengeneza project moja kubwa sana ambayo tunaangalia sasa kimataifa. Unajua tumefanya sana kitaifa, sasa tunakwenda kimataifa. Hii ni project kubwa ambayo inaitwa Shilingi. Unajua shilingi ina mengi sana, tunagawa shilingi sasa. Ni series ambayo tunagawa shilingi. Kwa hiyo muda si mrefu Watanzania wataiona, na vile vile tunawaambia Watanzania waendelee kuipokea series ya Shilingi.
Bado haijaanza sehemu yoyote ile.
Bado haijaanza sehemu yote na itaonekana katika Azam.
Tunaonekana Azam. Channel gani mzangu?
Channel ni sinema zetu.
Sinema zetu.
Kwa hiyo tutakwenda kugawa shilingi. Tunaenda kuzika kilichokufa.
Bwana Madebe Lidai, umekuwa mmoja kati ya brother ambaye unafanya poa sana. Movie zako zimekuwa na utofauti mkubwa sana. Yaani ukija ukaangalia labda movie ya fulani na movie ya Madebe kuna two things difference. Yaani vitu vinakuwa vifanani. Tunataka kujua kilichomo ndani ya Shilingi kwanza.
Shilingi ni tamthilia ambayo inazungumzia kwanza maisha ya kawaida, na vile vile kikubwa tunachoenda kukifanya ni kuelimisha. Unajua sisi tunazama sana katika kuelimisha, na kama tutatoka kidogo tupo katika kuburudisha, lakini kikubwa ni kupeleka elimu kwa watu walioikosa. Ndio dhamira. Unajua sisi wengine tumebeba dhima au maana nzima ya kioo cha jamii. Kioo maana yake watu watazame wajione wao wenyewe, ndio maana ya kioo. Kwa hiyo bado tunaendelea kubeba dhima ya Watanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo shilingi ndani yake ina matukio tofauti tofauti, na lengo la shilingi, nadhani shilingi kila mtu anaijua. Shilingi ina thamani kubwa. Shilingi ukikosa mtu unakosa na thamani yenyewe. Shilingi inabeba dhima ya mambo mengi sana. Kwa hiyo watu wakae attention kuangalia shilingi, tunakwenda kufundisha nini. Tupo wako wasanii wengi sana na wote tunabeba dhima moja. Kwa hiyo shilingi tunakwenda kuzika kilichokufa.
Aha, hiyo ni slogan yetu. Shilingi tunaenda kuzika kilichokufa. Umekuwa kati ya mtu ambaye unatumia maneno mazito sana. Sometimes vizazi vyetu hivi au tuseme generation ambayo inakuja mara nyingi kukuelewa wewe ni kazi sana. Tuyategemee pia kwenye Shilingi huko.
Kwenye shilingi hapo mengi makubwa. Unajua mimi bwana, Mungu kanibariki kuwa Mswahili na nimefurahi kuzaliwa Tanzania, kwa sababu kadri ya harakati zinavyokwenda ndivyo nazidi kusoma. Kwa sababu tunasema kwamba katika dunia kuna vitu vitatu, kuna Mungu, kuna serikali, alafu kuna wewe. Kwa hiyo kuna mimi, nikitoka katika misingi ya Mungu, kuna misingi ya serikali, kuna mimi. Kwa hiyo mimi ni nani? Nimepewa dhima ya kuielimisha jamii yangu. Na vile vile kuna mengi sana ambayo watu wayatarajia ambayo tumeyafanya katika shilingi, katika mlengo mmoja wa kuelimisha. Na wale watu ambao kidogo inaonekana kufikiria ni wagumu, wawe na usikivu mkubwa ili wajue tunaenda kufundisha nini. Tunaweka bracket, ila mambo mengi katika shilingi.
Mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambaye nasikiliza sana maoni ya watu. Movie sio vitu vyangu, lakini of course bosi wangu mimi kidogo naye ni mwigizaji. Kwa hiyo so naelewa sometimes akiwa anapiga story. Kuna baadhi ya stories zinasema kwamba kuna watu wamekuja kuharibu soko letu la Bongo Movie. Yaani sasa hivi hatuna thamani tena brother Madebe kwenye upande wa movie kwa sababu ya watu wachache tu. Sijui kwanza hilo, sijui hilo liko vipi?
Hilo kiupana wake ni kwamba unajua fikra za wasanii wengi tulielekeza kwa mtu mmoja.
Yule mtu akatulea sisi katika mtindo wake. Wasanii wengi walilelewa hivi.
Msanii gani, mtu gani?
Yaani maana yake silikuwa na kampuni moja ya usambazaji ambayo ilikuwa kubwa sana, ambayo wasanii wengi walikuwa wanapeleka pale bidhaa zao na yeye ndo ana distribute katika wigo ambao yeye mwenyewe anauelewa, aidha kimataifa au ukubwa wake ambao yeye mwenyewe anaujua. Sasa watu wengi tulielekeza nguvu pale, na yule aliwajenga wasanii katika mtindo wa kuwapa fedha nyingi kwa wakati mmoja. Wasanii wengi hawakupiga mahesabu kwamba nini kimefanyika, nini mpaka imekuwa hivi. Yaani sijui tuseme labda muda mwingine tunaweza tukasema kwamba kuna tatizo kidogo katika usawa wa uchumi na elimu hiyo. Sasa yule distributor baada ya kutoka ndo kukaanza kuteteleka. Na kitu kingine kilichosababisha kutetelesha sio watu wamekuja kuharibu, isipokuwa watu walibadilisha ule mfumo ambao tumeuzoea. Kwa hiyo watu inatakiwa waseme kwamba mfumo waliozoea ndio umebadilishika.
Kwanza tunakubaliana na story ambazo zinasema baada ya kufariki Steven Charles Kanumba kwamba ndo ilikuwa mwisho wa Bongo Movie. Wewe binafsi tunakubaliana nalo hilo kitu?
Mimi sikubaliani nalo. Sikubaliani nalo kwa sababu Bongo Movie mpaka leo ipo na watu wanaangalia filamu na mpaka sasa hivi bado elimu tunaendelea kuitoa. Kanumba amekufa na talanta yake. Mungu alimbariki, kwa sababu kuna vitu vingine ukiviingiza sana unakiuka maandiko ya Mungu. Kwa hiyo kumchukua sio kwamba labda karibisha. Yeye saa nyingine alionyesha njia ya kwamba tufanye hivi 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 twende. Kifo chake kinaweza kikaacha elimu, kifo chake kinaweza kikaacha onyo kwenye maisha ambayo tunayoishi.
Una maana gani?
Unajua tunavyosema kinaacha elimu, inawezekana sisi tulielimika Kanumba alivyokufa tulikopo tumeelimika kwamba unatakiwa ufanye filamu na ukifanya filamu uende hivi ili ufike kimataifa. Inawezekana kwamba ikawa imeacha onyo kwamba Kanumba alivyokufa kukatokea matatizo mengi sana, mambo hakuna nini kilioachwa, tukaanza kujipima sasa. Kumbe Kanumba kafa, hakuna hata rasilimali yake aliyoacha hata moja, migogoro inatokea, mama zake wanagombana, watu hawana hela, da. Kuna nini hapa? Hapa sasa ndo tunatakiwa tupate elimu kwamba hapa kuna tatizo. Sasa mimi sitakiwi nifuate mfumo aliotumia yeye, kwamba taifa letu lilipofikia linazalisha masikini maarufu. Umeelewa?
Una maana gani hiyo? Yaani unanichanganya hata mimi.
Tasnia yetu ya filamu sasa hivi, yani sekta yenyewe inazalisha maskini maarufu. Sekta inaamini katika filamu ila haijatengeneza policy ya hii sekta yetu. Kwa hiyo tunayo sekta ambayo yenyewe tayari ishajiaminisha kwamba kuzalisha maskini maarufu. Kwa hiyo maarufu wengi sana ni maskini au ni mafukara, tutumie katika lugha ya Kiswahili ni mafukara. Umeelewa? Ila wamevaa joo ya umaridadi. Ni watu ambao wanaweza wakatokea mbele ukawaamini sana, kumbe wao wakawa na lengo la kutafuta hela na wakapata ile hela, lakini hawapigi hatua, wako pale pale. Ndio maana unaweza tukafanya utafiti ya wasanii wengi wa filamu Tanzania, katika 100% tukapata 1% ndo wana nyumba zao, asilimia wote waliobaki wamepanga. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kipimo hiko tu utaona kabisa kwamba sekta inazalisha maskini maarufu, na hiyo pengine labda kwa sababu hawakujengewa misingi imara. Umeelewa? Kwa hiyo tusiadhibu kwamba Kanumba alivyokufa basi kaondoka na Bongo Movie, kwa sababu hata Kanumba mwenyewe alivyokufa hakuwa na rasilimali yoyote. Kwa hiyo ni dhahiri tangu zamani sekta inazalisha masikini maarufu. Umeelewa? Kwa sababu hata ukitazama pengine hatuna vyanzo vingi vya mapato au taasisi husika haikukaa kutengeneza mipango mbadala wa watu wapate hela. Katiba nyingi sana za sanaa ambazo zinahusiana na sekta yetu zimeamuru vyama viende vikasimamie wasanii ili wapate maendeleo. Umeelewa sijui? Lakini kuyaona yale maendeleo ndio imekuwa kama ndoto. Unajua ndoto ili ikamilike inabidi ulale. Umeelewa?
Ndoto ili ikamilike.
Inabidi ulale. Unajua zamani ndoto ilikuwa ile unaiota usingizini, sasa hivi ndoto ile inayokunyima usingizi ndio imekuwa ndoto. Lakini zamani kilicho kunyima usingizi tulikuwa tunakiita jinamizi. Lakini sasa hivi kinachokunyima usingizi ndio ndoto. Yaani kwamba ndoto yako ili ikamilike lazima ikunyime usingizi. Sasa watu wasilaumu sana wakakufuru. Cha msingi ni kufanya kazi. Ndio maana mpaka leo mimi nasema tasnia bado ipo. Ipo. Mimi nafanya filamu. Na kikubwa
Lakini wanasema haziuzi.
Anayesema haziuzi yeye alishawahi kununua filamu gani?
Tunaanzia hapo.
Kwa sababu unaweza kusema haziuzi alafu yapo sokoni. Unajua hii tasnia kuna watu wawili, kuna wasanii na kuna wasemaji. Kuna watu wao kili yao ni kusema tu, alafu hawana tafiti wowote, hawana uzoefu na kitu chochote katika tasnia, ila ni wasemaji wazuri sana. Ndio hii tasnia yetu si ilivyo, kwamba kuna wasemaji wengi kuliko watendaji. Sisi tunafanya kazi. Ndo kuna kitu kimoja kinasema kwamba marehemu hawezi kutangaza msiba. Marehemu hawezi kutangaza msiba. Sasa wanaosema wamekufa, sasa leo itakuwa ajabu sana msanii anasema tasnia imekufa. Manake ndo yeye ndo itakuwa yule marehemu sasa anatangaza msiba. Ni kitu ambacho inatakiwa watu kiogope sana. Mnaelewa? Inatakiwa watusemee watu, tukaulize watu mtaani, filamu zipo? Twende katika sehemu husika ambayo inauza hiyo filamu, maduka yapo? Mnaelewa? Kama imekufa ya maduka atakuwa anafanya nini? Wanauza biashara haramu, wanafanya nini ili tukamate? Ndio utafiti uko hivyo. Yaani sawa sana leo useme bwana, tunakataza makahaba katika hii nchi lakini tunaruhusu wanunuzi. Watu watatafuta mbinu nyingine tu ya kujiuza kwa sababu wanunuzi bado wapo. Umeelewa sijui? Sasa sisi tunasema tasnia bado ipo ila mfumo umebadilika.
Bana, mimi naomba tu switch kidogo kutoka kwenye mambo ya filamu, tuzungumzie kidogo maisha brother. Umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye unaaminika sana na Watanzania. Umekuwa ukifikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa kwa njia ambayo ni sahihi sana, na umekuwa kati ya watu waliopata sifa kubwa sana Tanzania, Madebe Madebe, na moja kati ya kitu na moja kati ya filamu ambayo ilikutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine na mafanikio zaidi ilikuwa ni Nabii Mswahili. Mimi nataka kwanza kujua maana ya Mswahili.
Tukizungumzia kwa mfano kama ile series ile ni tamthilia ambayo inaitwa Nabii Mswahili.
Ile ilikuwa tamthilia, ilikuwa sio filamu.
Ni tamthilia ipo mpaka episode ya 13. Na kwa mfano kama sasa hivi ukitaka kuipata yote ipo katika application ya Kipaji hapo. Kule kwenye Kipaji hapo ndo tumeiweka tamthilia mzima na tumeweka 13 na tumeweka na hii filamu mpya yangu inaitwa Matusi.
Episode 1, episode 2 mpaka mwisho.
Nabii Mswahili ukiitazama ile filamu kwamba mimi mule nilicheza kama nabii, ila baba yangu ndio anaitwa Mzee Mswahili. Kwa hiyo kwa jina halali lazima niwe Nabii Mswahili. Na mule nilikopo nimeweka mitazamo ya baadaye sana kwamba kitakachokuja kutokea ndani ya nchi yetu. Ndio maana nimesema leo inawezekana ndani ya nchi yetu tuna tatizo la kutafuta flash za kuuzia movie, lakini miaka ijayo inawezekana tukapata mafundi wa flash, watengenezaji katika hii nchi. Kwa sababu Watanzania tumepiga hatua katika kujiongeza kuliko kuunda vyetu. Kwa sababu hapa hata kama zitakuja ndege za abiria, fundi ndege tutampata, na ukipita asema ile ndege imekufa propela ile mbovu. Umeelewa? Bado havijaruhusiwa, haviko rasmi, lakini viko rasmi kwa kujiongeza tuko vizuri. Kwa hiyo Nabii Mswahili ni tamthilia ambayo nilikuwa nakusudia kulenga na kuonesha watu vision ya mbele kitatokea nini katika maisha ya kawaida. Umeelewa sijui? Ndio maana nikatengeneza Nabii Mswahili.
Sasa neno Mswahili this time around watu wamekuwa wakilitumia vibaya. Yaani ushanielewa?
Unajua hata mimi nakaa Buza. Unaona leo Buza anavyotumiwa vibaya. Chochote kizuri, sifa ya kwanza ya kizuri lazima kipigwe vita kiwe kibaya. Mimi leo inawezekana siwezi kuendesha ndege. Ukiniambia ninunue ndege, nitakupa sababu za kuto kununua ndege katika njia ya kuiponda hiyo ndege yenyewe. Naweza nikwambia ndege yenyewe kwanza kisha mafuta itadondoka, mimi nitakufa. Sikiwezi kwa kitu. Ndio maana hata leo unaona wanaoichafua Buza hawakai Buza.
Kina Rayvanny, nakumbuka kuna interview nilifanya na Rayvanny. Nafikiri uliona ukaipost hadi kwenye ukurasa wako wa Instagram baada ya ile nyimbo yao kutoka ile Miss Buza ambayo amshirikisha Dulla Makabila. Nafikiri uliona ile na ulipost kupitia page yako ya Instagram.
Ndio.
Hivi ni kitu gani ambacho kilikusukuma brother mpaka ukaamua kuweka pale na kuandika maneno yako?
Kwa sababu kwanza yule mtu unajua Buza, yani anayezungumzia Buza haijui. Sisi tunaijua Buza
Na ndio mnaishi hapo.
na tunaishi ndo tunajua ukubwa wa Buza. Ndio maana hata kuna binti nilimuona naye alikuwa anazungumzia yeye ndo Miss.
Miss Buza pia nilifanya naye mimi.
Sasa yule alichokifafanua ndo kipa Buza. Ndio maana kwamba yeye yule ukimweka Kinondoni anakufa kwa sababu mifumo haiendani. Yeye kishazoea atafute wanaume, yani unavyoona kama hivyo kwa Buza kwamba watu wanakesha ndani wanajaza mimba, Kinondoni wanakesha jimu wanajaza vifua.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo kuna watu wakasema bwana na shida ya kujazwa mimba ndo wanateremka Buza. Watu wakasema bwana na shida ya kujaza vifua ndo tunaingia Kinondoni, tunajisaidia kujaza vifua yani. Umeelewa sijui? Kipindi watu Buza wanatafuta hela huko wanatafuta mionekano. Umeelewa? Sasa alivyofafanua, alichokifafanua kina mantiki na ndo kitu pekee ambacho kipo.
Ulikishare pia kwenye peji yako.
Ehe, kwa hiyo sisi ambao tulozaliwa Temeke ndo tunaijua vizuri Temeke yetu. Sisi ndo tukichafua Temeke ndo unaona kabisa kwamba kumbe Temeke kuna matatizo. Haiwezekani mtu mgeni aje achafue ambaye hajui. Sasa kuna wengine wanatafuta slope kwamba akiona kitu kimechafuka kidogo wao wanaongeza basic ya kwamba waende. Kifupi ni hivyo tu kwamba sisi watu wa Buza ndo tunaijua Buza yetu. Kwa hiyo watu waachie Buza yetu.
Kuna moja kati ya issue ilitokea hivi karibuni, alikuwa JACKLINE WOLPER anavishwa pete na jamaa fulani hivi ambaye anaitwa Achidi Designer. Nafikiri ile issue uliiona.
Mimi niliona, mimi kwanza afu sipendagi drama, unajua kuna maisha baada ya kazi. Unajua kuna stage unatakiwa upite. Unakuwa dada, unakuwa mama, unakuwa bibi, unakufa. Sasa kuna stage moja hapo ukiichafua itakuja itakurudia baadaye, yani kwamba ulikuwa nani, ulikuwa na sababu gani ya kuishi una. Sasa mimi niliona ndio, lakini naheshimu walichokifanya, pengine katika maslahi ya kujitafutia riziki. Unajua huwezi kuichafua, engo ziko nyingi za kutafuta.
Lakini ilichukuliwa kama Uswahili
Wamechukua Uswahili kwa sababu kwa mfano kama leo tukizungumzia JACKLINE WOLPER, JACKLINE WOLPER anashinda Tandika. Ndio huko Temeke tunapozungumzia ambako kunakotafutwa hela, sio mionekano. Kwa hiyo inawezekana ana biashara mbili, anafika Tandika alafu ana biashara zingine ambazo huko Kinondoni vinakopatikana hivyo vitu artificial ambavyo ni temporary. Umeelewa sijui? Kwa hiyo watu walichukulia Uswahili kwa sababu inawezekana Waswahili ndio tuko vile, hatujui wanaochukulia na kwa wanabeba kwanza dhima gani. Inawezekana kweli Waswahili ndio tuko vile, lakini hatuna lengo baya. Ila kile kilichofanyika hakipo katika Uswahili. Unajua unapozungumza Uswahili unamzungumzia mtu wa mwambao ambaye yupo katika ukanda wa pwani ndiye Mswahili. Waswahili je, ndio tuko hivyo? Mambo ya kuvishana vishana pete temporary, watu wanatumia majina yao sasa ili mradi kujiingizia kipato. Kwa hiyo wanayumbisha tasnia. Kuna watu sasa, kwa mfano hata mimi nakutana na watu wengi tofauti. Bwana, sisi nataka tufanye kiki. Kuna mtu nikajiuliza, kiki nini?
kupitia wewe.
Bwana tufanye kitu. Watu wakishangaa vile nini, nakupa hela. Sana sema bado sijafikia wakati wa kujichafua. Nina malengo, nina vision. Nikifika wakati wa kujichafua nitawatafuta.
Sasa huo wakati utafika lini mzaa?
Sasa yani haiwezekani leo uende ukajichafue bila sababu za msingi, alafu hakuna maslahi. Yaani hata kama unapewa kipato ambacho utatumia kwa muda mfupi, sio dhima. Kila mtu ana career yake. Mimi career yangu nimewaaminisha watu huku. Sasa kwa bidii warudi huku ni kitu ambacho kinahitaji muda na kina ugumu ndani yake.
Kuna msemo wote ambao tunaweza tukauweka hapa kuhusiana na wasanii kufanya kazi zao bila kutegemea stunt, bila kutegemea drama aina yoyote? Hakuna msemo wote ambao tunaweza tukawatilia hapa tukaishi nao?
Yaani kama kichwa kitashindwa kuongoza mwili, kuna hatari kubwa ya mwili kuongoza kichwa. Kwa hiyo watu yani kama kichwa kikishindwa kuongoza mwili, madhara makubwa yanatokea kwa mwili kuongoza kichwa.
Madhara yake nini?
Kwa hiyo mwili kuongoza kichwa, maana yake ndio hivyo unavyoona watu mwisho wa siku wanajiuza, wanaume wanatoka nje ya jinsia zao kwa sababu mwili sasa unaongoza kichwa, kichwa kimeshindwa kuongoza mwili. Ndio hayo madhara yake makubwa. Kwa hiyo niwaambie tu wasanii, kama itatokea wakati kichwa kikashindwa kuongoza mwili, kuna hatari kubwa sana ya mwili kuongoza kichwa.
Unaionaje nchi yetu kwa mwaka 2025?
Kwanza kwa ukanda wa kiongozi aliyopo, nchi ina mafanikio makubwa sana, na ni nchi ambayo kwanza naona tutakuwa na uwezo wa kujitegemea sisi wenyewe. Kwa hiyo tukiwa tumeweza kujitegemea, maanake tumepiga hatua pakubwa sana. Kwa hiyo 2025 naona makubwa sana yani ambayo yatatokea katika nchi yetu, na baadhi ya kelokelo hizi nahisi zitapungua kutokana na rais tulionaye. Umeelewa sio? Kutokana na rais tuliye naye mpaka 2025 nchi itanyoka na kila mtu atabaki katika keria yake. Sasa kipindi hiki cha miaka hii ya mitano hii ambayo inayokuja, usipofanya jambo la maana sana, ndo huko unakuja unafeli. Unajua kila rais ana wasanii wake. Umeelewa? Alikuwa Kikwete, kuna wasanii waliiti. Akitoka rais, ukimpita rais mmoja tu, wa pili lazima upotee. Kwa hiyo lazima upange mipango yako. Ili usipotee lazima uwe na mpango mbadala.
Kwamba pengine teknoloji itaama, unaama nayo vipi, unaisetije teknoloji yako, nini kifanyike, unaweka vipi, yani ndo kitu hiko kinachotakiwa.
Kuna movie moja niliona, mwamba amecheza kama wewe. Yaani anavaa sana uhusika wako. Yaani kachukua karakta zako zote, even maneno manini. Wewe unajisikiaje mtu anapokuwa anajifananisha na wewe?
Kwanza wanasononeka sana kwa sababu amekosa ubunifu tunaita, yani kwamba hana creativity ambayo ingemfanya awe yeye. Kwa hiyo wakija mimi, manake mimi hata nikikaa pembeni bado wataonekana mimi kwa njia ya yule. Umenielewa sijui? Kwa hiyo mi siwakatishe tamaa, kwa sababu pengine wanaona wakiwa mimi ndio wanaweza wakavuka. Sasa nisiwe kikwazo cha safari zao. Umenielewa sijui? Kwa hiyo nafurahi sana kumuona mtu anakuwa mimi, alafu mimi naendelea kuwa mimi. Hiko ndio kitu ambacho ninachokifurahi. Kwa hiyo hii nahisi haitwa discourage, bali wataendelea kupiga hatua ya wao kuwa mimi kipindi mimi nimebaki kuwa mimi.
Bana, tumalizie kitu cha mwisho kuhusiana na series yetu ambayo inaitwa Shilingi.
Mimi nawaambia tu kwamba shilingi ni jambo kubwa ambalo linakuja kama hivyo unavyoona watu wapo mzigoni na tunaendelea kusimamia, ni kitu kikubwa kweli kweli. Kwa hiyo Watanzania wakae vizuri sana kutazama mzigo wa shilingi na shilingi na ngalangala, na kuna matatizo mengi ya shilingi. Niseme tu na watu wanatakiwa watambue kwamba huu ni wigo ambao tumeujenga, na sasa hivi maswali mengi ujue yalikuwepo. Kwa nini Madebe hauji katika tamthilia? Kwa nini hatukuoni? Tunakuona kwa muda tu unapita. Hapana. Sasa hivi sasa nimeingia rasmi kwenye tamthilia ya shilingi na watu wengi watapata, na kizuri kwamba tunaisimamia ipasavyo, na wale watu wenye keli ya chini, ya kati na ya juu tumeenda kugusa maisha yao. Kwa hiyo watu wakae tension kusubiri shilingi.
Labda niwatetee kitu kimoja. Sasa hivi tumekuwa tunatumia platform, yani moja kati ya kitu ambacho tunakitumia sana ni technology. Sawa, simu zimekuwa bora sana kuliko TV. Labda kuna njia yoyote ambayo na sisi tusio na vingamuzi vya Azam tukaweza tukaipata shilingi kwa urahisi.
Baadaye tutakwenda katika hiyo mifumo, ila kwa sasa hivi kwa watu wakitaka tu burudani ya sinema zangu ndo kama hivyo nilivyoelekeza kwamba ukipakua Kipaji app unaona filamu zangu zote, na bado haitoshi,
Hata series pia tutaweka.
hadi series unaona. Ukipakua ile Kipaji app, ukiingia ndani ya Kipaji app, kuna kiasi kidogo unachangia, unaona. Na wale wanaotaka kuangalia katika TV, vipo vitu ambavyo vinaitwa Ncast Dango, ambayo kwa hapa Kariakoo iko pale China Plaza, nadhani floor ya pili. Kuna duka linaitwa X1. Lile duka linauza kifaa ambacho unatia katika simu unaona katika TV, hata kama TV yenyewe ikiwa ya chogo. Ukipachika kile kifaa unaona moja kwa moja. Kwa hiyo ukifika pale China Plaza, ukiingia nyuma ya Halo Hotel, yani floor ya pili, duka linaitwa X1 Tanzania. Ukiingia pale unamwambia nipe kifaa nikaangalie TV kupitia simu yangu. Ukipewa pale ukichomeka, kwa sababu kinaitwa Ncast Dango. Najua Kiingereza sio sana nchini. Wewe sema tu nipe kifaa cha kuchomeka ili mradi nione. Kwa hiyo hata kama uko na TV ya kichogo, simu yako ya Android ukichomeka tu ile eneo, mambo mule mule anaona. Kwa hiyo.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa. Have a nice day.
D Exclusive.